Vita vya Urusi na Ukraine ambavyo ndio lengo la kuzungumza darasa letu la leo, na nitaendelea kueleza kadiri Bwana atakavyotupa neema. Ni vita vinaandaa vita vya Gogu na Magogu kama vilivyozungumzwa katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 kuanzia mstari wa 15 pamoja na wa 16. Kwa hivyo vita vya Ukraine pamoja na Urusi ni mwanzo wa vita vya Gogu na Magogu kuelekea vita ya tatu ya dunia ambaye katika kitabu cha Ufunuo inaitwa vita vya Armageddon. Kwa hivyo hivi vita vya Ukraine havitokee by accident, sio kwa bahati mbaya, na haviwezi kuisha sasa hizi, ndo kwanza vimeanza, vitapelekea mpaka vita vya tatu vya dunia vinaitwa Armageddon, nuclear war is coming. Kwa nini vita vya Urusi na Ukraine tunavifananisha na vita vya Gogu na Magogu vilivyozungumzwa katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 mstari wa 15 na 16? Urusi ni nani kibiblia? Ukraine ni nani kibiblia? Majibu yote endelea kufuatilia mafundisho haya kutoka kwa Nabii Eliya. Naomba tusome kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 kuanzia ule mstari wa 15 na wa 16. Tutakuja kujifunza ili tuweze kuielewa vizuri vita ya Urusi na Ukraine, kwa nini inatokea sasa hizi na mwisho wake ni nini. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 mstari ule wa 15, Biblia inasema, nawe utakuja kutoka mahali pako, kutoka pande za mwisho za kaskazini, wewe na watu wa kabila nyingi pamoja nawe. Anazungumzwa hapa ni Gogu. Atakuja kutoka mahali pake, kutoka katika pande za mwisho za kaskazini, wewe na watu wa kabila nyingi pamoja nawe, wote wamepanda farasi, kusanyiko kubwa na jeshi kuu. Kwa hivyo Gogu ni jeshi kubwa ambalo litatokea pande za kaskazi. Kwa hivyo huyu Gogu ni kabila ambalo litachanganyikana na makabila mengi ya watu. Jeshi kubwa hili linaelekea wapi jeshi hili? Mstari wa 16 unasema, nawe utapanda juu uwajilie watu wangu Israeli. Kwa hivyo Gogu anakwenda kufight na Israel, anakwenda kupambana na Israel. Sikiliza kwa makini sana. Vita vya Gogu na Magogu ni vita ambavyo Gogu anakwenda kupambana na watu wa Mungu ambao ni Israel, kama wingu kuifunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho. Kwa hivyo maandiko haya yanazungumzia siku za mwisho, ambapo mimi na wewe tunaishi ndani ya siku za mwisho, ambapo tutashuhudia katika siku za mwisho Gogu akifanya vita na watu wa Mungu ambao ni Israel. Nitakuleta upigane na nchi yangu. Nchi ya Mungu ni Israel. Kwa hivyo huyu Gogu atakwenda kupigana na Israel ambayo ni nchi ya Mungu. Kwa nini Mungu anampa kibali Gogu aende kupigana na Israel? Neno la Mungu linasema ili mataifa wanijue. Ili mataifa wanijue. Kwa hivyo inawezekana saizi watu hatumjui Mungu wa kweli, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kuna imani nyingi sana, kuna akili nyingi sana duniani, kuna dini nyingi sasa sana duniani, lakini dini ya wana wa Ibrahim kwa saizi ni Uislamu, ni Ukristo, ni Uyahudi. Je, hizi dini za kipagani, Mabudha, Wahindu, atheist wapo duniani, watu wanao deny vitabu vya Mungu wanasema hizi ni akili za wazungu zililetwa Afrika ili tuweze kutawaliwa. Lakini Mungu anasema kupitia vita hivi vya Gogu na Magogu kupigana na taifa la Israel, the truth about the God of Ibrahim is going to be revealed in this world. Kwa hivyo ukweli juu ya Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ukweli huu unakwenda kujulikana kupitia vita hii ya Gogu akipambana na taifa la Mungu. Ndio maana Mungu hii vita anataka iwepo, kwa sababu siku za mwisho uongo ni mwingi duniani, na kupitia vita hivi ukweli, kwa sababu nguvu ya Mungu itakwenda kuonekana katika watu wake, katika taifa lake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo vita vya Gogu na Magogu duniani, ambapo Gogu ni shetani huyu. Hili ni jeshi la shetani. Gogu ni jeshi la shetani. Jeshi la shetani linapambana na taifa la Mungu ambalo ni Israeli. Sababu kubwa ni ili Mungu wa Ibrahim aweze kujulikana katika dunia hii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ndilo neno la Mungu ambalo tulisoma kutokea katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 15 mpaka 16. Sasa vita hii na mahusiano gani? Andiko hili unawezaje kulitumia andiko hili kuzungumza Urusi vs Ukraine? Kwa hiyo ili uweze kujua vita vya Gogu na Magogu, lazima ujue ambavyo vinakwenda kuzaa Armageddon, vinakwenda kuzaa World War 3, vinakwenda kuzaa nuclear war. Lazima ujue kwamba kuna kitu kinaitwa Gogu na Magogu. Is a devil force. Ni kabila la watu duniani, mchanganyiko wa makabila ya watu duniani. They are going to fight with Israel. Wanaenda kupambana na Israel. Sasa watu wengi sana, watoto wa Mungu, kanisa, hawajui Israel leo ni nani. Israel leo ni nani? Israel ni nani? Yaani kabla sijazungumzia vita vya Urusi na Ukraine, lazima ujue kati ya Urusi na Ukraine, kwa sababu Urusi hapa ana alliance wake, ana China, ana Irani, ana South Korea, ana India, wanaitwa BRICS. Huyu Ukraine ana NATO, ana G7, ana G10. Mataifa yale ya NATO na G7 na G10 wanataka kupambana na Urusi na washirika wake ambao ni China, Urusi, China, India, kina Venezuela na nchi nyingine mbalimbali. Hii kati ya hawa, je, wote ni Gogu na Magogu? Hivi inawezekana kuna vita kati ya Gogu na Magogu? Urusi ni Gogu na Magogu, Ukraine ni Gogu na Magogu. Kati ya Urusi na washirika wake na NATO. Maana tunapozungumza Ukraine tunazungumza NATO, tunazungumza G10, tunazungumza G7. Wale matajiri wanaotawala petrodollar economy, wanaoendesha International Monetary Fund, wanaoendesha World Bank duniani, wanaotawala dunia ndio hawa wanaotaka Ukraine, wanaomzuia Urusi ili asichukue Ukraine. Kwa nini Urusi anataka kuichukua Ukraine? Yote haya nitakuja kuyafahamisha taratibu na kuyafafanua vizuri. Kwanza kabisa tunatokea katika kitabu cha Mungu. Lazima tutokee katika kitabu cha Ezekiel sura ya 38 mstari wa 15 pamoja na mstari wa 16, ambapo neno la Mungu linatuambia liko jeshi la shetani duniani linaitwa Gogu. Mungu atalizia, Mungu atatoa kibali lipambane na watu wa Mungu, taifa la Mungu ambalo ni Israel, ili Mungu aweze kujulikana duniani. Kwa hivyo dunia ya leo, Israeli ni nani? This is the first point. Usiponielewa hapa na au nikikupoteza hapa, huko mbele hatutaelewana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akubariki ili uweze kuelewa Israel leo ni nani. Israel kwenye Agano Jipya, Agano la Kale, ilikuwa ni wa makabila 12 ya wana wa Israel, kwa makabila 12 ya watoto wa Yakobo. Israel ndio Yakobo, alitengeneza taifa, ilikuwa Misri kule. Mungu akamtuma Musa akawaleta mpaka wakakaa chini ya Daudi, baadaye Mfalme Sulemani, wakawa na taifa, wakatawala dunia, makabila 12 ya wana wa Israeli. Baada ya kifo cha Mfalme Sulemani, wakapoteza ufalme wa Mungu, wakapoteza utawala wa Mungu. Ikawa baada ya Katika unabii wa kitabu cha Isaya, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Zakaria, kitabu cha Mika, kitabu cha Malaki, kukawepo na chipukizi la Daudi ambaye anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo, anaitwa Emmanuel, ambaye alikuwa anatabiriwa kuja kurudisha taifa la Mungu, taifa la Israeli. Wakati malaika anamtokea Bikira Maria na kumpa habari njema ya kupata ile mimba, katika ile kitabu cha Luka ile 1:30 mpaka 33, anasema kwamba mtoto huyu ambaye ni mkombozi atakayezaliwa utampa jina la Yesu, yani mkombozi. Lakini huyu ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kwa hivyo it was prophesied kutokea Agano la Kale hata katika Agano Jipya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, kwa maana atayarudisha mataifa 10, ya makabila 12 ya wana wa Israeli waweze kutawala dunia kama alivyotawala dunia. It was a physical kingdom. Kwa hivyo wale Yesu alipokuja alikuja na mfumo tofauti kabisa wa kutafuta utawala wa Mungu, tofauti na ule waliouzoea. Alikuja na nguvu ya Roho Mtakatifu, na wao walikuwa wanategemea nguvu ya kutumia silaha, kama tunamwona Daudi, Sauli anatengeneza jeshi, Daudi anampiga Goliati. Tunaona pale Joshua, ni vita baina ya taifa la Mungu na mataifa na watu wa mataifa, wa Kanaani, Wafilisti, wanapambana vita vya mapanga, hatimaye taifa la Mungu linatokea. Kwa hiyo mfumo aliokuwa amekuja nao Bwana wetu Yesu Kristo wa kutegemea nguvu ya Roho Mtakatifu kulipata taifa la Mungu, hiyo mbinu hawakuielewa, hatimaye wakamkataa Bwana wetu Yesu Kristo kama mtawala wao, kama Kristo, kwa sababu neno Kristo, Yesu ni mtu, Yesu Kristo ni cheo chake, ni cheo kama unavyoona rais. Kristo ni title, sio ubini wa mtu anaitwa Yesu. Kwa sababu sometimes unaweza kumuita Kristo Yesu au wakati mwingine anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni sasa kusema rais. Wakati huo watumia neno Kristo au Masihi kuonyesha kwamba ni mfalme wa wana wa Israeli, anaitwa Kristo Masihi kama alivyokuwa Daudi. Kwa hiyo ukisema Yesu Kristo, manake huyu Yesu ndiye anayekuja kukalia kiti cha enzi cha Daudi. Lakini hawa watu walimkataa Bwana wetu Yesu Kristo kama mfalme wa taifa la Israeli, walimkataa. Ukisoma katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Hili neno naomba nilirudie. Tunazungumza hivi, tunamtafuta Israeli ni nani katika vita vya Gogu na Magogu, ambavyo tumeona kabisa kwamba Israeli atapambana na Gogu na Magogu ili Mungu aweze kujulikana. Sasa Israeli kwenye siku za mwisho ni nani? Ili tuweze kujua Israeli ni nani, lazima tuanzie pale kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa anakuja kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, alafu wakamkataa, kwa maana ya kwamba lile taifa la Mungu la makabila 12 ya wana wa Israeli chini ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Kristo chipukizi la Daudi aliyekuja kumrithi Daudi, alikataliwa. Baada yake akawaambia, kabla hawajaenda kumsulubisha, anawaambia wale Mafarisayo, Wayahudi wale, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Kwa hivyo Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya kondoo waliopotea wa wana wa Israeli ili awakusanye, kuondosha ule ugomvi wa Wasamaria na Wayahudi, wapatikane tena mataifa 12 ya wana wa Israeli, wawaondoshe pale Warumi, alafu warudishe taifa la Mungu kama lile la Daudi, kwa sheria za Mungu ziweze kusimama pale Israeli. Wakamkataa. Walipomkataa Bwana wetu Yesu Kristo akawalaani, akawaambia, ufalme wa Mungu umeondolewa kwenu, watapewa taifa jingine. Kwa maana toka siku hiyo taifa la Israel, Israel ya kimwili Israeli ya kidamu, Israeli ya makabila 12 ya wana wa Israeli, hilo taifa lilikufa toka siku hiyo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unielewi hapa, Mungu akutetee. Israeli ile makabila 12 ya wana wa Israeli yaliisha baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kukataliwa kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, wakampeleka kwa Pilato Warumi pale ili waweze kumsulubisha. Aya maneno aliyowaambia kwamba ufalme wa Mungu kwao ni mwiko tena, hautakuja kutokea tena duniani, ufalme wa Mungu wa makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hivyo walilaaniwa. Kwa hivyo Israeli ambayo ni taifa la Mungu, kabila 12 ya wana wa Israeli likawa limeishia hapo. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo akauawa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tokea siku hiyo Yesu akaenda kusulubiwa ili dunia nzima izaliwe na Ibrahim. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kifo cha Yesu Kristo kilisababisha watu ambao walikuwa wanaitwa watu wa mataifa waweze kufanyika kuwa Waisraeli kwa njia ya imani. Kwa hivyo Israeli duniani baada ya kifo cha Yesu Kristo ni wale wanaoamini damu ya Yesu ndio wanaitwa Israeli. Ukisoma katika Wagalatia, Paulo anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahim. Kumbuka, baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka duniani, imani ikabaki ni kusema Yesu yule aliyesulubiwa pale ndiye Kristo. Yaani imani duniani inayowatesa watu ni kusema kwamba Yesu ni Kristo, kuamini kifo chake, kuamini damu yake kwamba imeukomboa ulimwengu. Kwa hivyo mtu anayeamini kwamba amekombolewa na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, huyo ndio Israel, huyo ndio mwana wa Ibrahim. Ukisoma mstari wa 29 unasema, na kama nyinyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. Yaani ikiwa nyinyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim, kwa maana ya kwamba nyie mmekuwa Israel, kwa sababu Yakobo ambaye ndio Israel anarithi ahadi ya Mungu Baba aliyompa Ibrahim. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo leo unapomwona Mkristo anakwenda pale Israel ya leo hii ya Benjamin Netanyahu, ya huyu mwingine si nani huyu aliyeingia juzi juzi, wale wanaodinai kwamba Yesu ni Kristo, Wayahudi wale, taifa la Israeli lililopo hivi sasa saizi, hawaamini damu ya Yesu Kristo, hawaamini kwamba Yesu yule aliyezaliwa na Mariamu kwamba ni nani, alikuwa ni Kristo. Wale sio wa Israeli, wale ni wapinga Kristo. Israel ni yule leo anayesema Yesu ni Kristo, ambaye ukimbariki umebarikiwa na ukimlaani umelaaniwa. Sasa leo kumetokea uongo mwingi sana makanisani. Leo makanisa mengi yana bendera ya taifa la Israel, ili la sasa hizi taifa la Kiyahudi. This is the wrong, yani ukisikia upotovu, udanganyifu wa kwanza kuingia katika kanisa ni watu kwenda Israeli leo eti wanakwenda kuibariki Israeli. Watu wanaomba Mungu kweli kweli, hawa Wayahudi walioko pale Israel watawale dunia, eti ni Yesu Kristo anarudi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hili taifa lililoko pale linalopambana na Wapalestina ambalo Urusi halikubali. Haleluya. Urusi anapambana na Israel. Urusi na Israel hawaelewani. Nitakuja kueleza vizuri hapa, ila nataka tuelewe kwanza Israeli ni nani. Israeli duniani ni yule anayekubali kwamba kulikuwepo na mwanamume mmoja amezaliwa bila baba aitwaye Yesu. Kwa Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Huyu mwanamume alikufa na akafufuka msalabani, anarudi duniani kwa mara ya pili kuhukumu ulimwengu.
Na damu yake ilitufanya sisi tuzaliwe na Ibrahim, kwa maana tuwe watoto wa Mungu. Anayeamini hivyo, huyo ndio Israeli leo. Hili taifa lililoko pale duniani, lililoko pale Israel, lililoanzishwa baada ya vita vya kwanza duniani katika kitu kinaitwa Balfour Declaration. Baada ya Balfour Declaration, vita vya pili vya dunia vikatengeneza Marekani, Uingereza lilitengeneza kupitia Balfour Declaration baada ya vita vya kwanza vya dunia. Marekani ndiye akalipa nguvu mpaka leo limeshakuwa super power country. Marekani na Uingereza ni nani katika Biblia? Tutakuja kuwaeleza vizuri kwa nini wanataka Israel iwe ndio next ruling state. Kwa nini Marekani na Uingereza na manchi ambayo ni shirika yao wanataka Israel ndio iwe tawala inayofuata baada ya hapo duniani. Israel wale ni Wayahudi na official religion yao ni Judaism ambayo wana deny Jesus is not Christ. Wana deny Jesus is Christ. Wale hawaamini kwamba Yesu ni Kristo. Kwa hiyo wale sio Israel. Mtu yoyote, yani leo mtu yoyote ambaye ni mwana wa Mungu anasema Yesu ni Kristo, anayeamini katika damu ya Yesu, analikubali na kulibariki taifa la Kiyahudi lililopo duniani lililopewa uhuru wake mwaka 1948 pale. Hili lenye bendera hii nyeupe na ya blue hili. Kama wewe unafikiri ndio Israeli ya leo, that is the deception of the world. Yaani mpinga Kristo, udanganyifu wa kwanza, ukengeufu wa kwanza duniani ni kuliongopea kanisa kwamba hawa Wayahudi ndio Israel. Wanasema kwamba ndio watoto, ndio wanasimamisha kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Wale sio Israel. Kwa hivyo ukishakosea kuidentify Israeli leo, unabii wote umekosea. Kwa hivyo lile taifa la Kiyahudi lililoko pale, wale wanaoangaika kutafuta taifa lile litawale dunia ndio wanaitwa Gogu na Magogu. Mtu yoyote, narudia, mtu yoyote, taifa lolote katika dunia hii ambaye anaangaika kuhakikisha Israeli hii ya sasa ile ya pale, ambao wanahangaika kutaka kuuvunja msikiti wa Aksa, sio tu kuvunja msikiti wa Aksa na kuufuta Ukristo wote ulioko pale, ukiwepo wa Orthodox Christian pale. Pale kuna Roman Catholic na kuna Church of Holy Sepulchre. Pale Israel kuna makundi haya manne. Kundi la kwanza ni Waislamu, wana msikiti wao pale unaitwa Masjid Aksa. Kundi la pili ni Wayahudi, ndio wenye taifa wale wanaotaka kutawala na kuvunja msikiti ule wa Aksa. Kundi la tatu kubwa pale ni Roman Catholic, wana eneo lao pale ambapo Yesu alipokwenda kulazwa pale, alipotolewa pale msalabani, ambao wanaitwa Trinitarian, Wakristo wa Utatu Mtakatifu. Lakini kuna sehemu inaitwa Church of Holy Sepulchre ambayo ndio Urusi, eneo lao wanaokwenda kuabudia pale, ambao wanaamini katika Unitarian, Mungu mmoja asiyekuwa na Utatu Mtakatifu. Yako makundi manne. Kwa hivyo mpango wa Israel ni kufuta Roman Catholic pale na kufuta Orthodox Christian pale na kufuta Waislamu pale, ibaki imani moja tu pale ya Kiyahudi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mtu yoyote anayeiombea Israeli hii ya sasa iweze kuyaondoa madhehebu haya ikiwemo Waislamu, Roman Catholic pamoja na Church of Holy Sepulchre na Orthodox Christian, ili iweze kutawala dunia, huyu mtu ni Gogu na Magogu. Hao ndio wanaozungumzwa katika kitabu cha Ezekiel sura 38, ambao wanaenda kupigana na watoto wa Mungu ambao ni Israel. Kwa hivyo automatic Urusi sio Gogu na Magogu, kwa sababu Urusi anakubali kwamba Yesu ni Kristo na hakubaliani na mpango wa dunia unaoitwa New World Order wa kuifanya Israel kutawala dunia baada ya Marekani. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye katika vita vya Urusi na Ukraine hayuko Urusi alafu anajiita Mkristo, huyo mtu amsikilize Nabii Eliya kabla hajaingia katika mikono ya mpinga Kristo. Watoto wa Mungu wote tuko Urusi. Huyu ndio Mkristo halisi anayekataa Gogu na Magogu. Kwa hivyo nguvu ya Urusi ni nguvu ya Mungu, na Gogu na Magogu ndio wanaohangaika Urusi asiingie pale Ukraine. Kwenye darasa linalokuja nitakuja kueleza kwa nini Urusi aweze kuichukua Ukraine, kwa sababu wakati wa USSR hii Ukraine ilikuwa ndani ya Urusi. Kwa hivyo watu wa Mungu, leo tuishie hapa kwa darasa la leo, ambapo tumejifunza kwamba vita vya mwisho vya siku ya mwisho ni kati ya Gogu na Magogu na Israel. Darasa la leo. Na Israel leo sio yale makabila 12 ya wana wa Israel, bali Israeli leo ni yule anayesema Yesu ni Kristo, anayeamini imani kwamba Yesu alikufa akafufuka na damu yake imemkomboa. Mtu yoyote anayeamini hivyo, huyo ni Israeli. Na mtu yoyote anayekataa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, anayekataa kwamba Yesu alikuwa ni Kristo, huyo sio Israeli, huyo ni mpinga Kristo. Kwa hivyo watu wa Mungu wote tuko Urusi, ambayo ili Urusi yuko against na New World Order, anakataa mpango wa dunia, utawala mpya wa dunia ambao Israel inaenda kutawala dunia na dunia nzima itakuwa chini ya imani moja ya Kiyahudi, ambayo ni imani ya kishetani. Urusi anakataa mpango wa New World Order, ndio maana anapigana na hawa Ukraine na washirika wake wote ndio Gogu na Magogu. Kwa hivyo mtu ambaye yuko Ukraine anaiombea Ukraine, amuombee huyu mtu anakwenda kuukosa uzima wa milele, na Bwana Yesu akija, kabla hujabadilika na kuelewa vizuri, utakosa uzima wa milele. Mungu akubariki sana katika utangulizi huu. Usikose mfululizo wa mafundisho kutoka kwa Nabii Eliya. Kama umefurahia na unatamani kuyajua na kuuliza maswali, basi niandikie namba yangu ya WhatsApp, ndio hii hapa. Andika kwenye namba ya WhatsApp, niambie Nabii Eliya, naomba uniunge kwenye grupu la mafundisho niwe pamoja na wanafunzi wako, na sina mashaka na mafundisho yako. Takuunga kwenye grupu, alafu nitaweza kujibu maswali kutokana na mada hii au mafundisho haya ambayo tumejifunza leo.